Mara baada ya Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, kumkaribisha Sila pamoja na Fei Toto ndani ya kikosi cha Yanga na pia kuwakaribisha uwanjani waje waangalie mechi ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuisaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Tanzania tunawakilishwa na Yanga pekee. Na Ally Kamwe mpaka kufikia hatua hii ni kutokana na kauli ya Fei Toto kumsifia Engineer Hersi na kudai kwamba hana tofauti na Engineer Hersi na yupo tayari kurudi ndani ya kikosi cha Yanga. Na Sila pia ametamani kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Ally Kamwe akafikia hatua ya kuwakaribisha waje Yanga na akasema hao watakuja Yanga kama ilivyo Dube kwa hivi sasa. Ally Kamwe pia amewasihi mashabiki wa Yanga walio muunfollow Fei Toto wa muunfollow sasa hivi. Yeye ameandika hivi: wananchi mlio muunfollow Fei Toto, naomba mkamfollow tena. Mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Azam Complex. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe. Hii ni mara baada ya kumkaribisha Fei Toto pamoja na Sila, na amerudi na kauli hii ya kwamba ambao wamemuunfollow Fei Toto wakamfollow tena, maana watazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Azam. Na hii ni mara pia baada ya kuwakaribisha Fei Toto pamoja na Sila waje watazame mechi ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hapa Tanzania tunawakilishwa na Yanga, ambapo Azam FC wameshaondoshwa katika michuano hii na Azam FC ndo wanatokea wachezaji hawa ambao Ally Kamwe amewakaribisha leo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.